Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Wenzangu, nimepewa fursa hii ya kuongea machache kama katibu wa kata hii ya Lemara, lakini fursa kubwa niliyopewa kuwakaribisha viongozi. Nimesimama si kwamba natoa mawaidha, mawaidha yatakuja. Kuna shekhe wa kata, kuna mgeni rasmi ambaye ni shekhe wetu wa wilaya. Kwa hapa anasimama kama shekhe wa wilaya ya Arusha Jiji, sio DC. Wewe niangalie tutazima shaka, lakini ndio hivyo. Ndugu zangu, kwanza nipende kumshukuru Ustadh Hussein au imamu wetu. Huyu kijana mdogo sana, lakini harakati anazofanya ni kubwa, hususan katika kata yetu hii ya Lemara. Mpaka nilikuwa naongea na shekhe wa kata nikamwambia, huyu kijana kwa nini tusimpandishe cheo? Akasema niandike barua, nimwandikie barua. Kwa hiyo jiandae, barua yako itakuja muda sio mrefu. Semeni inshallah. Kama sikosei, Ramadhani tulikuja hapa katika mashindano ya Qur'an. Alhamdulillah, mashindano yalienda vizuri mno, na mimi nilijua kwamba hapa tutakutana tena Ramadhani inayokuja, lakini akaniambia katibu, nitakufanyia surprise nyingine kabla ya Ramadhani inayokuja. Leo tumekuja kuwashuhudia vijana mabinti wakisoma. Haya yanaitwa maonyesho. Maonyesho ni kuonyesha kile ambacho wamesomeshwa mwaka mzima. Tukisema mahafali, mahafali ni kuhitimu vile ambavyo wamevisoma, lakini hii ni maonyesho, ni kuonyesha kile ambacho walimu wamekifanya katika mwaka mzima. Kwa hiyo alhamdulillah, kila mtu ameshuhudia vijana na mabinti kitu gani wamekifanya katika mwaka mzima. Na niseme tu kwa uchache, nakumbuka 2024 tulikaa kikao na Sheikh wa kata, tukaazimia kila msikiti wa kata yafanye mambo haya yafuatayo. Kwanza, ufanye maulidi ya msikiti na mashindano ya Qur'an. Alhamdulillah, katika kata yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukifuatilia, sio kwamba tunatoa maagizo alafu hatufuatilii, tunafuatilia na kuhakikisha hilo. Alianza mwenyekiti wa kata wa halmashauri msikitini kwake alifanya maonyesho na akafanya na maulidi, na nilimwambia usipofanya na kutumbua, lakini alifanya. Yupo hapa simtani. Kisha msikiti wa kata ukafanya maulidi na maonyesho. Maonyesho bado, Sheikh wa kata bado kwako maonyesho. Kwa hiyo jiangalie vizuri, ni kama katibu, mimi ndo mtendaji wa kata. Lakini Sheikh wa kata akaniambia baada ya hapa kutakuwa na surprise katika msikiti wa kata. Kwa hiyo Masjidi Sahaba mtajibiwa sasa na msikiti wa kata. Sijajua mwenyekiti naye atajibu vipi, wazee wanapigwa na mwendo wanajuana. Lakini katika utamaduni wetu wa kata yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh wa wilaya Arusha Jiji hayupo, kwa hiyo utakuwa wewe ndio Sheikh wa wilaya Arusha Jiji, lakini huyu ni Sheikh wa wilaya Arusha DC. Tuelewane hapo. Sijamkabidhi mamlaka ya kuwa Sheikh wa wilaya Arusha Jiji, hapana, lakini kwa sababu amekuja kumwakilisha Sheikh wa wilaya Arusha Jiji, tayari yeye ni Sheikh wa wilaya ya Arusha Jiji. Umeelewana hapo? Imekaa vizuri? Sio mufti mimi ndo naigaa majukumu, hapana. Sheikh wa wilaya Sheikh Hassan Waziri, tangu sisi tumechukua hatima ya uongozi kata ya Lemara. Kwanza Lemara ilikuwa kata lakini ilikufa. Ilikufa kabisa.
Ilikuwa na jina tu kwa sababu kulikuwa na msikiti, kuna msikiti wa Sheikh Sharif kule, ule ndio ulikuwa unabeba hii kata ya Lemara. Lakini kimaendeleo, kiharakati za dini, kata ya Lemara ilikuwa nyuma mno. Sasa hivi katika wilaya ya Arusha Jiji ukitaja kata tano bora, Lemara ipo. Lemara ipo. Uongozi wetu sisi tumeingia 2021, lakini katika miaka hii minne au mitano tunamalizia, tumefanya mambo makubwa yakiwemo tulifanya kongamano siku tatu mfululizo, na katika makongamano hayo mgeni rasmi wakati ule alikuwa mkuu wa mkoa Idi Kimanta, ndo alikuwa mgeni rasmi wa kongamano hayo. Tulifanya kongamano katika sehemu tatu tofauti ili kuhuisha Uislamu katika kata ya Lemara. Lakini ukiachana na hilo, mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanya jambo moja kubwa na ni gumu. Tulipambana mno, watu walikuwa wanalishwa vibudu, ng'ombe anakufa, anapitishwa mlango wa nyuma, anakuja kata ya Lemara wanauziwa. Inna lillahi. Lakini tulipoligundua hiyo tukasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, tutaulizwa kwa Allah tumefanyia nini uongozi. Tukapiga marufuku vikali mno, tukishirikiana na mwenyekiti wangu wa halmashauri, shekhe wangu wa kata na wajumbe. Tulilifanya hilo zoezi, japokuwa zoezi lilikuwa gumu. Ilikuwa tukirudi nyumbani kila mtu mwili unamuuma, ajui anaumwa vipi, lakini nasema wazee wapigwa na mwendo, tutaenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisikia kipindi mpaka baadhi ya watu tuliwaweka loka kwa ajili ya hili jambo la kulisha watu vibudu, lakini tulifanikisha. Na hata hivyo leo natangaza rasmi, kama kuna mtu anaendeleza biashara ya kibudu aje katika uongozi wake wa kata, au kama utashindwa kumfikia shekhe wa kata, nenda kwa imamu wako, mwambie sehemu fulani kuna moja mbili tatu, imamu atalileta jambo hilo katika uongozi, na uongozi hautakaa kimya, tutakemea vikali mno. Kuna kipindi shekhe wa kata alipita sehemu akakuta mama ananyonga kuku, yaani anachinja kwa meno, na hao kuku nakuta shingo iko hapa, sasa anachinjwa kwamba anavutwa, afu watu wanauziwa bei rahisi kabisa. Inna lillahi wala tamnun tastakthir, Allah anasema wala msitoe kichache wa kutaka kingi. Yaani wewe utoe 2000 upate shingo 10. Kweli mwenyekiti anaambia shingo 10 tena. Naona mwenyekiti ulikula sana hivyo au? Ndio maana hata shingo yako imekuwa ndefu. Kwa hiyo tusitoe kidogo kutaka kingi. Mwenyekiti bwana, mimi namweza, tuacheni wenyewe. Ile siku nililisha. Sawa. Mwenyekiti anaambia hata mimi alinilisha. Lakini baada ya mapambano haya, mheshimiwa mgeni rasmi, tumeliweka katika ustaarabu mzuri, na sasa hivi tumeweka kila mahali watu wetu, lakini watu hawajui watu wako sehemu gani. Tukisikia tu tumefika. Lakini kubwa zaidi sasa hivi, mheshimiwa mgeni rasmi, tuna zoezi moja gumu sana, na hii tunahitaji dua zenu. Tuna zoezi moja gumu mno. Zoezi hili ambalo tunalisimamia kwa sasa, kama litakamilika, basi tutakuwa tumeweka historia katika kata yetu. Zoezi hili mara nyingi mimi na shekhe wangu wa kata na uongozi wa kata huwa tunatembelea sehemu zile ambazo wenzetu Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua na amewapumzisha pale, ambao nakusudia ni makaburi. Tulivyoenda katika makaburi ya Njiro tulikuta mambo mengi ya ajabu yanafanyika.
Kwanza tuliambiwa eneo la makaburi ya Njiro linakaribia kujaa, lakini hata hivyo tutapelekwa Loki. Tukarudi, tulivyorudi tukakaa chini tukasema hapana, makaburi ya Uislamu hayajai. Kivipi? Kumbe pale takriban kulikuwa na eneo kama eka 2.5 lilikuwa tu linaning'inia, lina heng. Mwenyekiti naye kasoma Kiingereza anajua Alhaji alafu. Kwa hiyo sisi tukafuatilia lile eneo mpaka hivi ninavyokuambia liko chini ya uongozi wa kata. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tulikutana naye tukamweleza kero yetu Waislamu. Alhamdulillah, mheshimiwa yule hakufanya ajizi pale pale, alitoa maagizo. Siku ya pili wakaja watu wa manispaa kutuonyesha mipaka. Kwa hiyo hivi sasa ninavyosema makaburi ya Njiro bado sana, tuna eka 2.5 hazijatumiwa. Kwa hiyo hili jambo pia linahitaji pongezi na dua, lakini pongezi hatutaki, tunahitaji dua ili tuendelee kusimamia lile eneo. Kwa kufikia hapa, mambo mengi tumeyafanya, lakini itoshe tu kusema hayo tuliyofanya na haya ambayo tutakayofanya yote ni kwa faida ya kata ya wananchi na Waislamu ya kata ya Lemara na kwa faida ya Waislamu wa mkoa wa Arusha. Kwa sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Sheikh wangu wa kata, Sheikh Taha Muhammad Mpera, aweze kuzungumza kwa uchache ili na yeye amkaribishe mgeni rasmi. Sheikh Taha Muhammad, karibu. Wananchi wa Lemara wanataka kusikia nini Sheikh wao wa kata amekuja nalo katika hadhara hii inshallah. Karibu sana.
Alhamdulillahi alqail nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa haliluhu Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha al-ikhwatu, awwalun usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'ati, kama qala subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sadaqallahu alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni pia kuhusia nafsi yangu, hususan kwa wanafunzi wa madrasa, na kuhusieni kunyamaza. Na wahusia wanafunzi wa madrasa kunyamaza, na pia na kuhusieni wote kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tupo katika ibada, tupo katika kikao, kikao ambacho huwezi ukakikuta mahala popote isipokuwa siku ya Kiyama tutakikuta tena kikao hiki, tuseme insha Allah. Kabla sijasema machache kutokana na muda, tumehudhuria hapa wengi katika uwanja huu wa msikiti, Nitambue kuwepo kwa viongozi mbalimbali hapa. Tambue uwepo wa kiongozi wetu, mgeni wetu rasmi, Sheikh wa wilaya ya Arusha DC, Sheikh Hassan Waziri, lakini pia hapa anamwakilisha Sheikh wetu wa wilaya ya Arusha Jiji, Sheikh Hussein Said Ijunje, ambaye yeye ndio amemtuma afike hapa kutokana na dharura aliyoipata. Kwa hiyo nafahamu uwepo wake kiongozi wetu huyu wa dini katika wilaya ya Arusha DC, ambao ni jirani kabisa na Arusha Jiji. Lakini pia uwepo wa mheshimiwa katibu wetu wa BAKWATA kata ya Lemara, Ustadh Hassan Yusuf, ambaye pia huyu Hassan Yusuf ambaye ndio katibu wetu wa kata, huyu ni mjumbe baraza la mashehe la wilaya ya Arusha Jiji. Kwa hiyo pia yupo hapa katika kivuli cha mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya. Lakini nitambue pia uwepo wa kamati ya kata ya BAKWATA. Nikimwona ndugu yangu mdogo wangu Abdallah Juma, si vibaya pia ukasimama na kupunga mkono ama kutoa salamu. Huyu ni mjumbe katika baraza la kata ya Lemara BAKWATA. Wapo wajumbe wengi na nina dharura zao leo, kwa sababu jana niliwashughulisha sana kwenye makaburi ya Njiro kule, kama alivyokuwa akielezea hapa katibu. Jana tumefanya kazi kubwa ya upandaji wa miti kwenye makaburi ya Njiro, takriban miche 70 tumeipanda jana. Takbir! Na tufahamu kupanda miti ni ibada. Ile miti itakapokuwa watu wakafaidika kutokana na kivuli, lakini pia wakafaidika na mambo mengine kutokana na miti, basi wale waliopanda wana malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mjumbe huyu niliyomsimamisha atawakilisha na wajumbe wengine kutokana na wakati, lakini bila kumsahau mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA kata hii ya Lemara, Alhaj Sheikh Mashaka Abdallah akiwa kushoto kwangu. Kikupendeza basi usimame na utoe salamu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hao ni miongoni katika vijana wangu. Miongoni katika vijana wangu. Sio chali. Katibu anavuruga mambo hapa. Mimi sijasema huko, mtajuana. Kwa hivyo Sheikh wa wilaya pia natambua uwepo wa maimamu wa misikiti ya kata hii ya Lemara. Yupo Ustaz Faisal, nikutaja pia ukisimama sio vibaya. Yupo Ustaz Hussein, ukisimama pia sio vibaya ukatoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wapo maimamu kadhaa wana dharura leo kama nilivyosema. Yuko Ustaz Twaha Mbaji wa Masjidi Tauhid pamoja na naibu wake Ustaz Said Idi. Hao wana dharura pia kama hizi, na nimepokea dharura zao. Yuko Ustaz Kaifa, yuko maeneo ya Tsunami, nina taarifa yake. Lakini pia natambua uwepo wa walimu wa madrasa ambao ndio wanafanya kazi kubwa hii, ndio wanafanya kazi kubwa ya kutuweka hapa. Popote mlipo, tunakupeni maua yenu.
Inshallah. Takbir.
Lakini nimtambue pia rafiki yangu, ndugu yangu kutoka Kondoia, Ustadh, tafadhali nikuombe utoe salamu hapo ulipokaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Omware
Mwari
Kasu
wewe.
tupo. Nyie mkileta Kichina, sisi tunaleta Kirangi. Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu, tupo katika furaha kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitambue uwepo wa jumuiya ya wakina mama kata ya Lemara JUWAKITA wakiongozwa na mwenyekiti wao pamoja na katibu wao na wajumbe wao, wasimame pale walipo tuwaone. Takbir. Wakina mama mmewaona hao? Wakina mama mmewaona hao? Ndio viongozi upande wa kina mama katika kata ya Lemara. Mambo mbalimbali yanayohusiana na wakina mama, unataka kupeleka masuala yako BAKWATA, waoneni hao kwanza, kienda kule mtarejeshwa huko. Kwa hiyo alhamdulillah, kidogo tumejipanga kwa kiasi chake. Labda niseme jambo moja tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia talibul ilm faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Leo tumeona hapo ziko jinsia mbili, wa kiume na wa kike, wakitusomea maneno mazito matukufu, tena mengine hata hatuyajui sisi watu wazima. Kuna binti alikuja hapa, alikuwa anazungumzia masala ya mirathi. Mirathi leo hatujui sisi kwamba mirathi inagawanywa vipi. Tunajua mirathi itaenda kugawanywa mahakamani, kumbe mirathi inagawanywa katika dini. Ndoa imefungwa katika dini, lakini mirathi inaenda kugawanywa mahakamani. Leo tumemsikia binti akitueleza, lakini tumesikia masala pia ya tahara katika nifasi imezungumziwa hapa, wengi hatuyajui hayo. Kwa hivyo insha Allah haya tuliyoyasikia kwa hawa watoto ambao ni watoto wetu, tukae nao watufundishe. Haya sio maonyesho, haya ni mafunzo tunafundishwa. Kuna watu hapa mgeni rasmi na umri wao waliokuwa nao hawajawahi kuoga nifasi wala hedhi, na umri waliokuwa nao, kwa sababu hawajui. Na wengine mpaka wanakutwa na mauti, wanaingia kaburini, hawajawahi kuoga nifasi wala hedhi wala janaba, kwa sababu hawajui utaratibu wake ni upi. Sasa bila kusoma, ndugu zanguni, vijana, wakina baba, wakina mama, bila kusoma dini, mkaona nyewe mmekuwa sasa, vipi mtoto akufundishe dini? Huko mbele tunakoenda tutakuwa na hasara kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi usia wangu mkubwa, kutafuta elimu ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanaume, mwanamke, bila kutizama umri. Na kabla sijamaliza, nimeambiwa kuna risala. Akisimama mgeni rasmi akaanza kuzungumza, basi risala itakuwa haina kazi tena. Kama vile ukaacha kutoa zakatul fitri ukaitoa baada ya Idi, hiyo ni sadaka kama sadaka zingine, kwa sababu risala inatakiwa mgeni rasmi aipitie, kisha anaposimama basi anajua kwamba kuna kitu gani ambacho kipo pale. Kwa hiyo risala iandaliwe mapema, ili ikisomwa mgeni rasmi ataisikiliza, atashauriana na wenyeji wake jinsi gani tuweze kufanya na kusonga mbele. Mwisho kabisa, ndugu zangu, nikuhusieni sana mambo haya ya kidini, tujitahidi sana kuhudhuria katika masala kama haya, kwani watoto tunawafundisha kwamba dini pia ni kitu muhimu sana.